Kule chini Wangoni kuelekea juu kule Wahehe, the Hehe Rebellion, eh? Chief Mkwawa, wale ambao wanajua historia pale wakoloni walipata shida kubwa sana ni Kenya hii, na sio tu hapa katikati Mau Mau, no, soma historia Kenya mzima, wazungu ambao walikuwa hapa wataandika matabu. Kwa hivyo jipigieni makofi. Hakuna nchi ambayo ilitatiza Uingereza, hasa katika himaya za Uingereza kama Kenya, the Kenya colony. Kenya colony. Ha? Kuanzia kule Ugiriamani huko panda hivi Malakisi Battle, wale ambao wanaweza kukumbuka 1930 what, kuwa kali sana. Nandi Rebellion 1895 kuelekea 1905 ni wawaue huyu Koitalel Arap Samoei, yule baradhuli anaitwa Maynard Hazen captain, eh? Alimuua bwana, aliua tu, na walikuwa wanaenda kuzungumza. Sasa kuja hii ya Mau Mau, maeneo yote. Kwa hivyo Kenya ni vile tu Waingereza hawawezi sema tulipatia shida sana sana Waingereza. Sidhani kama kuna koloni nyingine ambayo iliwasumbua kama Kenya, this country. Kwa hivyo usicheze na uhuru wa Kenya, ulianza kutafutwa kitambo sana. Akina mama Mekatilili wa Menza au na wameanza huko mwanzo. Mefungwa anatoroka jela bwana, mama si mchezo. Katika himaya ya Kiingereza ile historia nimesoma kiasi. Sidhani, sijaona nchi nyingine ambayo ilisumbua wakoloni kama Kenya. Kenya yote mzima. Si Nigeria, si Ghana, si hii inaitwa Misri hapa pia walikuwa chini ya nini, Zambia, hii Tanzania, Uganda, hata enda nje India. India kwanza hakuna kitu walifanya. India walikuwa wanakaa kwa reli, wanakalia chini ya Mahatma Gandhi, wanakaa hapo wanasema hawaondoki. Hiyo ndio vita yao. Huku sisi ndio tunajua vita Kenya hii. Jipigieni makofi tena. Tulisumbua wazungu sana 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 sana. Nadhani wazungu pale waliko, wale ambao wanaitwa Waingereza ndio wanasema wazungu, hiyo group au wako London, ni vile hawawezi sema katika mabuku yao, najua wameandika kale kakoloni kanaitwa ka Kenya ni kabaya sana, kalisumbua sisi sana sana sana. Sidhani kama kuna nyingine, na ikiwa uko nayo niambie nione kama ni kweli. Sidhani kama kuna nyingine ambayo ilisumbua Waingereza kama Kenya. Hiyo story imetoka wapi? Oh, imetoka mambo ya Uganda. Haya, kuna jamaa anasema Kamau, mimi mama baba alikuwa anaitana we. Ati alikuwa anaita mama we. Hadi mwisho. Wake zangu Madam Rukia na Machanya na Madam Susana Kadima, watoto wangu Evanda, Jeffrey, Cherop, Zuena, Ze, Cheru na Sinia. Mimi ni Leonard Kisach Arap Charles kutoka Kaburet. Nicheze ngoma ya Bob Marley ya One Love. Grace kutoka Kabazi, huko ni Subukia. Mwanamuziki anaitwa Samurai ametoka huko, marehemu kwa sasa, alikuwa rafiki yangu sana Samurai. Subukia Success. Haya, kuna jamaa anasema mimi Kamau, babangu Moses Nyabuto na mama Emma walikuwa wanaitana hani na wote wako almost 60 years. Ewo. Hey, wakiitana hivyo nilikuwa naaibika nikisikia cause mimi pia nilikuwa naita demu wangu hivyo Darius Nyabuto tukiwa na mwene kutoka Bamburi Mombasa.